Yaa Salaam TV.
Adam Ramadhan, nitakuoza kama Mwenyezi Mungu alivyoamrisha Waislamu tuozane kwa misingi ambayo Mwenyezi Mungu ametuelekeza tuozane kwa misingi hiyo na tuoane kwa misingi hiyo. Misingi ni miwili mikuu, lakini katika misingi miwili hiyo msingi lengo ni mmoja, huo mwingine ni wa akiba. Taikubali misingi hiyo?
Naam.
Adam Ramadhan,
Labbaik.
nitakuoza kwa misingi aliyoamrisha Mwenyezi Mungu, nayo ni kukaa na mke kwa wema. Huu ndio msingi mama na ndio lengo la kuoana. Tunaoana na tunaozeshwa au tunaozeshana ili tukakae na wake kwa wema. Kukaa na mke kwa wema maana yake ni kwamba umtekelezee mahitaji yake yote anayoyahitaji, apate chakula, apate mavazi, apate makazi kutoka kwako, hata kama ana uwezo. Swala la makubaliano ya kwamba pengine kwa kuwa ana uwezo yeye ndo atakayelipa kodi ya nyumba, ndo atakayenunua chakula au atafanyaje, au nguo zake atanunua mwenyewe, au ni masuala ya makubaliano. Lakini hata kama ana uwezo, kama bado hajajitolea kununulia vitu vyake au kusaidia kununua chakula au kulipa kodi ya nyumba, hiyo ni jukumu lako wewe. Haya mambo ya msingi yote uyatuelewe, na kila kile ambacho mtu hawezi kuishi ila akipate hicho, pia wewe ndo unatakiwa ukitoe. Lakini haya ni mepesi katika kukaa na wema, haya ndio ya msingi, lakini ni mepesi. Mazito zaidi au lililozito zaidi ni kujua namna ya kuishi na yule mke. Arrijalu qawwamuna ala nisai, waijua hii aya.
Naam.
Sasa aya hii maana yake sio kwamba kwa kuwa wewe ni mwanamume kazi yako ngoja mke akosee umpige magumi, maana arrijalu qawwamuna ala nisai, la. Maana yake ni kwamba mwanamke kila atakapokosea, basi wewe umrekebishe kwa vizuri. Ikitokea mmepishana kauli pia ujue namna gani utarekebisha. Basi mmoja umekosea wewe au kakosea yeye. Maana yake ni kwamba hata kama yeye ndio mwenye makosa, basi hausishindane naye. Wanawake wameumbwa kiushindani. Kuna wakati atakuwa amekasirika tu, sio na wewe unune. Kuna wakati utasema atakujia juu, sio na wewe ende juu. Akija juu na wewe ukipanda juu, mwisho wake utampiga. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia kwamba mwanamke kaua kutokana na kibavu. Kile kibavu cha juu ndio kilichopinda zaidi, asema Mtume. Sasa kama utaendelea kuishi naye kwa kumvumilia, utaishi naye huku kapinda. Lakini kama utataka kumnyoosha, lazima utakivunja kile kibavu. Mwanamke ni kuachana. Hatusemi kwamba umwache Aisha akiwa kapinda, watakiwa umtengeneze, lakini utaangalia njia ya kumtengeneza. Wewe ni kawamu, tumia akili yako kumjua kwanza mkeo ni wa aina gani. Na mwanamke mwingine ukimkosoa ndio mnapogombana hapo hapo, basi uangalie namna gani ya kumkosoa. Sio kwa sababu ukimwambia wewe bwana pale umekosea hivi na hivi haja juu, basi na wewe bwana nitakwambia bwana, utaki kuambiwa kwa nini bwana, wapeleka kesi nyumbani. Hakuna kitu kibaya kama kesi. Ukitaka mahusiano yenu yaharibike, basi kesi ni mamoja, wazipeleka kwao au wapeleka kwenu, na kwenu ndio kubaya zaidi. Afadhali kama hakuna yani lazima lazima ushtaki, basi tafuta mtu mwenye busara upande wa kule kwao, ambaye wajua huyu nikimwambia jambo huyu atalichukua kama linavyotakiwa kuchukuliwa, hatalichukua kimapenzi ya kumpenda ndugu yake, wala hatalichukua kwa kunipenda mimi, kuniridhisha mimi.
Lakini ni vibaya sana ukamtafuta mtu wa upande wa pili, yaani upande wako wewe, ukamweleza habari za mkeo. Hili jihadhari nalo lisitokee hata siku moja. Na kiujumla kesi hazifai, labda ifikie kwamba imeshindikana, labda mke sasa atakamwachane tu, hataki lingine lolote, hapo mtafute mwenye busara mueleze. Lakini kama ni mambo ambayo waweza yarekebisha taratibu, mrekebishe. Msingi mkubwa wa kuweza kuishi na mke vizuri ni kutekeleza wajibu wako, lakini pale ambapo pana haki yako, pale ambapo pana haki yako ukaikosa, basi kuna haki nyingine ukubali kuzisamehe. Tunaelewa? Kuna haki nyingine mke aambiwa kwamba amheshimu mume, sio? Ikitokea kwamba kakuona ni mwenzake hakuheshimu tena, basi ukubali, sababu hutompata mwanamke ambaye wewe atakufanya kama baba yake, huyo hakuna. Na hakuna mtu ambaye kuna mambo hayo, kuna hali hizo huwezi kukaa nazo na mtu mwingine yeyote zaidi ya mkeo. Sasa atakuheshimuje? Sasa akuheshimu kama baba yake, hilo haliwezekani. Na mke naye pia vile vile anatakiwa atekeleze wajibu wake, baadhi ya haki zake azisamehe. Ziko haki nyingi, lau tukasimama kwenye haki tu, basi hata sisi ndoa zetu zisingefikisha miaka mingi kama tulipofikia sasa, zingekufa mapema. Lakini mkaona tuishi na wazee hawa wengine wazeeka na wanawake, ujue ni kwamba wanasamehe haki zao, wanatekeleza wajibu wao. Jambo la muhimu sana, na ni mengi nikisema yote hapa tutafika jioni, lakini la muhimu sana katika hizi haki unazotakiwa kuzitekeleza ni kutokumbusha ihsani uliyoitenda. Usimfanyie mke ihsani afu ukamtajia, mimi bwana wewe mimi nakununulia hiki bwana wewe, mimi nakufanyia haya na haya, lakini bado tu bwana, mimi baba yako nimempa hiki bwana, baba yako usifanye hivyo. Na dawa ya hilo ni nini? Ni kwamba ukifanya ihsani leo, basi ile ihsani isahau, fanya kama hukufanya. Angalia kesho ni ihsani gani nyingine atakiwa kufanya, fanya. Kinyume cha hivyo, ukikumbuka ulioyafanya utaona umefanya mengi na utaona mwenzako hakufanyii. Na hata mke pia atakiwa afanye hivyo. Hayo anaokufanyia haya na yale, kama ni hayo ya umeme huko nyumbani, ni hizo nyungu akazichoma na kufanyaje, asizikumbuke kwa mimi kila siku namchomea udi, lakini akija hapa bado tu kumwambia shida zangu. Na yeye pia nadhani ataona huko anachukua haya. Na yeye pia mkifanyiana ihsani haitakiwi kuzikumbuka. Usipoikumbuka basi hutoikumbusha, lakini ukiikumbuka utaikumbusha, na ukiikumbusha itakuwa ni masimango tena, hasa ukiikumbusha saa ile mwagombana, itakuwa ni masimango, na kesi ikienda huko ukweli hakuna atakayekusikiliza. Na wanakusimanga mtoto wetu bwana. Tena hasa ikiwa utamkumbusha jambo alilofanyia mzazi wake au ndugu yake, hilo ndio baya zaidi. Yaani hapo uponi shehe, hutakuwa na mtetezi. Unaelewa? Haya yote kama yatakuwa umeyafanya lakini imeshindikana, lazima muachane. Zingatia hili neno, lazima muachane, hakuna njia nyingine manake. Basi hiyo pia ni kuachana kwa wema, isiwe ni kwa matusi, kwa uhasama, kwa kupigana. Iwe ni kuachana kwa bwana, hili kufikia hatuwezi tena kuishi sisi, tuachane, kila mtu ajue ustaarabu wake. Lakini kama pana mtoto, haya tuamliaje huyu mtoto au watoto? Je, utakaa nao wewe, utakaa nao mimi? Nitakaa nao mimi. Utakapokaa nao huduma zake zitakuwaje? Je, siku ukiwa na hamu naye naweza mchukua kidogo? Huko ndo kuachana kwa wema. Hapa ndani tupana vikombe na nini, sasa hizi utaniachia angalau viwili upate vya kunywa chai, au utachukua vyote? Nataka vyote. Basi chukua, nitapewa wengine. Kitanda vipi, wanaachia wachukua. Huko ndo kuachana kwa wema. Adamu Ramadhani, je, umekubali kumwoa Halima binti Ramadhani Kwa misingi hii iliyotajwa.
Naam, nimekubali kumuoa Halima binti Ramadhani kwa idhini ya walii wake na kwa mahari tuliyokubaliana.
Mbona misingi ulipepa bwana? Umekubali kumuoa Halima binti Ramadhani kwa misingi iliyotajwa?
Naam, nimekubali kumuoa Halima binti Ramadhani kwa misingi iliyotajwa.
Nimekuoza Halima binti Ramadhani kwa misingi hii iliyotajwa na kwa idhini ya walii wake na kwa mahari yaliyokubalianwa. Barakallahu fik wa baraka alayk wa jamaa bainakuma fi khairi wal afiyati. Al-Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal.
Yaa Salaam TV.